Wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na alama tatu kutoka pale Tabora. Wenyewe wanasema nyuki hakumbatiwi, lakini wekundu wa Msimbazi Simba tunasemaje GB 64? Mmemkumbatia nyuki?
Yale ni maneno yake tu, na nilimwambia tunakuja na vifaa maalum vya kuja kulina asali. Kwa masega yote tunayapasua pasua leo, tunachukua asali tunaondoka salama usalimini. Na ndicho kilichotokea. Ujumbe huu nilimpa Christina Mwagala kwamba wewe unasema nyuki hakumbatiwi, lakini sisi tunakuja na vifaa maalum vya kulina asali. Nikamwambia tunakuja na red coat, na kweli tumekwenda na red coat zetu na vifaa maalum vya kisasa, tumelina asali. Madumu ya asali sasa hivi yako njiani yanaelekea Dar es Salaam.
GB 64, kipindi cha kwanza mlionekana Simba kutawala mchezo. Nadhani wekundu wa Msimbazi Simba mlifanikiwa eneo gani sana? Kwa sababu najua ni mtu wa football GB 64.
Mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Ndicho anachofanikiwa Simba sasa hivi. Mechi yoyote mpira ni vitu vitatu: commitment, space na time. Simba wanajua ni muda gani walivyofundishwa na mwalimu wao. Sana benchi lao la ufundi linaloongozwa na profesa wa mpira Fadlu Davids. Ni muda gani wanakaba, muda gani wanachezea mpira, muda gani wanakuattack. Ndio Simba ilivyo. Na matumizi ya nafasi, zikipatikana nafasi, kama haijatumika basi ni penalti. Simba akipiga shoot on target, akipiga mashuti 8 basi on target lazima zitakuwa 5 au 6. Na katika hizo on time on target katika 5 lazima 3 ziwe goli au 2 ziwe goli. Kwa hiyo matumizi ya nafasi nao yako vizuri. Creation of a chance Simba wako vizuri. Sawa, sasa hivi nafasi zinatengenezwa, Jincha Zao anatengeneza nafasi, sasa hivi ameongezeka mtu mwingine. Umeelewa bwana? Mpanzu Elia. Sawa, anatengeneza nafasi. Joshua Mutale niliwaambia wana Simba kunyweni mtoli nyama zitazikuta chini. Joshua Mutale ameenda nyumbani amerudi, sasa hivi unamwona Joshua Mutale yule sasa ameshaanza balaa lake. Sasa hivi anatafuta dakika 90 zake alizokuwa anacheza kama zamani. Kwa hiyo naye vile vile amerudi, ametengeneza nafasi kama mbili hivi. Sema ndio imefanya nini, zimefanya nini, zimekosekana. Lakini kikubwa Simba wanautumia muda vizuri, wanajua ni muda gani tunakaba, muda gani tunashambulia, muda gani sasa hivi tucheze mpira. Na matumizi ya nafasi, utengenezaji wa nafasi na uzuiaji wa nafasi, na ndio maana kila siku Simba wanatoka na clean sheet. Timu ambayo imeisumbua Young Africans hapa hapa Dar es Salaam, Yanga kachezea chuma tatu. Maana mara kwanza tulivyomfunga walisema Tabora mbovu kafungwa na Simba mbovu, mara hakukamilika, mara sijui nini. Sasa hivi Tabora yote sawa, wachezaji wao wana vibali sawa, na vile vile Tabora iko vizuri, imemfunga Yanga na imemfunga Azam. Na Christina Mwagala akawa anatamba kwamba bado nani? Bado mkubwa mmoja, mkubwa mmoja ndo huyu. Amekwenda Tabora pale pale nyumbani kwao. Sio hao mwapiga huku, sisi tunakuja hapo hapo nyumbani kwako. Tumekwenda pale pale nyumbani kwake, tumeondoka na pointi 3 na goli 3 kwa bila. Kwa msimu huu Tabora ametuchangia pointi 6 katika ubingwa wetu na magoli 6.
GB 64, ukiambiwa umpe wasifu wake Elie Mpanzu, shughuli yake leo dhidi ya Tabora alikuwa mwiba kweli kweli, au unamzungumziaje mwamba?
Elia Mpanzu nilishawaambia, Elia Mpanzu kibisawala sio mchezo. Neno kibisawala Kikongo, kibisawala. Wewe nenda katafute, muulize Mkongo wote kibisawala ni nini. Kibisawala ni mtu asiyetulia, ni mtu machachari, ndio maana neno kibisawala. Mtu shupavu, mtu shujaa, ndio maana neno kibisawala. Kwa hiyo mimi ninamjua kabisa Elia Mpanzu na niliwaambia, ndio maana kilio changu kilikuwa kikubwa. Usajili unaendelea, watu wanashangilia. Mimi wachezaji niliokuwa nawataka ni wawili tu. Kibu Dennis nilikuwa namtaka na nani? Nilikuwa namtaka na nani? Elia Mpanzu. Usajili dirisha limefungwa, mimi bado nilikuwa nalia na viongozi wa Simba, nawapigia mpaka simu. Tunamhitaji Elia Mpanzu. Umeelewa? Mpaka matokeo yake akaja afanya nini? Amekuja. Sasa faida zake Elia Mpanzu unaziona. Yaani ni mwiba yule jamaa, bado pale hajafika. Ndio kwanza yuko 53%.
GB 64 bado akapiga assist leo bwana.
Bado 47. Yaani yule ana hatari bado 47%. Kwa tutarajie makubwa. Ndio maana niliwaambia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Chini, msipekue. Simba hii inatengenezwa Simba ile tuliokuwa tunaijua sisi, tena zaidi ya ile. Simba hii inarudi na kombe la shirikisho. Simba hii klabu bingwa mwakani watalia watu, kwa sababu tutakuwa na timu bora sana. Umeelewa? Ateba umeliona lile.
Ateba mwamba
Ndio maana nikakwambia sisi ni materialist team. Materialist team siku zote huwa tuna prove kwa vitendo. Matokeo yake umeona. Ateba sasa hivi ana goli 8, si 7, si 9, 7.
ana goli 7.
Umeelewa? Na assist kadhaa.
Pia.
Umeelewa? Kwa hiyo tutarajie makubwa sana kwa Ateba bado. Yaani Ateba 70% sasa hivi bado anaitafuta 30 yake. Ateba ninayemjua mimi wakati yuko wapi? Yuko Asante Kotoko ya Ghana.
Ukupata wasiwasi ile penalty anaenda kupiga ile GB 64 angeweza kukosa, uko na wasiwasi?
Ah we, niwe na wasiwasi na Ateba? Ah we.
Watu wakasema mpeni auwe bwana.
Ateba ana hatari. Ateba ana hatari kwenye masuala ya penalti. Umeona penalti ile? Ngoma ameenda kufunua huku.
Kipa anaenda chini, mpira unainuliwa wapi? Unainuliwa juu. Tena ni mashine. Yaani kipa anageuka, mpira tayari uko wavuni, anaruka hewa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Ateba. Na ndo top scorer. Yule atakuwa top scorer tu, wala usiwe na wasiwasi.
Anaona Clement Mzize huku.
Mzinza ana goli ngapi mtoto mdogo huyu?
Anakuja Clement Mzize mwamba.
Magoli yenyewe ndo hayo ya kubahatisha bahatisha. Goli Ateba mfungaji bora. Yaani msimu huu zawadi zote tunachukua sisi, zote. Hatuachi.
MVP, top scorer.
MVP tunachukua, top scorer tutachukua, ubingwa tutachukua, timu yenye nidhamu tutachukua, mwenendo wa timu bora tutachukua, kiungo bora Kagoma tutachukua, MVP Jean Charles Ahoua tutachukua, beki bora tutachukua, Abdurazak Hamza au Che Malone Fondoh. Umeelewa? Namba na full back bora tutachukua, kipa bora mpaka sasa hivi tutachukua, ana clean sheet nyingi golikipa wetu, na ndio golikipa. Umeona save ile?
Leo na ile.
Diarra anaweza akaruka vile. Yule ndio maana akaitwa Spider, Spider-Man. Aliyomuita Spider akukosea. Umeona alivyoruka ile? Chikoya anashangaa, bwana ule mpira kautoa yule mtu.
Chuma kimeingia ndani.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tumekamilika kila idara. Kapombe umemuona?
Umeona kama.
Walisema Kapombe kashaisha mzee. Umeona shughuli ya Kapombe? Tia goli moja la hatari sana. Ateba kamtia mtu tobo. Kapombe kaja kamalizia. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na Simba yangu. Msimu huu sisi ni mabingwa. Nilishawaambia ukimwona mtu anaongoza ujue Simba ana kipolo.
Ukiona Simba?
Ukiona kuna mtu anaongoza ligi basi Simba ana kipolo. Hajacheza mechi. Lakini tukitaie mechi, wewe mtu kaongoza masaa 18. Kaongoza jana saa 12. Mpaka leo saa 12 biashara imeisha, masaa 19.
Ulikuwa katika hali gani wakati anaongoza hiyo?
Wakati anaongoza nilikuwa katika hali mbaya, lakini nilikuwa na uhakika kabisa kwamba huyu amekaa kwa muda ametushikia tu. Kakaa baridi limemshinda, kashuka anaenda kutafuta makoti, sisi tumepanda juu, tunaendelea na baridi letu kama kawaida.
Tunakubaliana ndio mmekwisha kujipata mwamba.
Simba imeshajipata, lakini bado tunaendelea kujenga kwa sababu Simba tunayoitaka sisi sio Simba ya shirikisho. Tunataka Simba ya kuchukua African Football League, tunataka Simba ya kwenda kuchukua klabu bingwa. Kwa haya ni maandalizi. Kwa hiyo viongozi wetu walifanya makusudi kwamba timu itengenezwe ikiwa huku iko katika mashindano madogo ili kuelekea kwenye mashindano nini makubwa. Kwa hiyo Simba bado inatengenezwa. Wana Simba ndio maana nikwambia kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Bado timu inasukwa. Sasa kama inasukwa, hali ndio hii. Timu ikishakamilika itakuwa. Kwa wale wachambuzi wa mchongo walioipa Yanga ubingwa, sasa hivi wanaona aibu.
Itakuwa tayari.
Swaiba wangu mzee Saidi naye anaona aibu. Ananipigia simu, ananipiga piga biti na nini. Lakini mimi nilimwambia ukweli. Hapa umeteleza, hapa umepotea. Uwezo ukawapa Yanga ubingwa. Umeelewa? Na wakati Simba iko katika hali hii, wewe uipe Yanga ubingwa. Kwa hiyo sasa hivi sio ataongea. Mchome sasa hivi hana cha kuongea. Umeelewa? Yaani Mchome sasa hivi cha kuongea hana. Ataongea nini sasa hivi? Ataongea kitu gani? Simba imetamaraki, kuna watu wamepotea kwenye mtandao na bado wataendelea kupotea. Watarudi wenye kombarazi hiyo.
Mara baada ya matokeo haya GB 64, una nini cha kumwambia Christina msemaji wa Singida?
Namwambia yeye atambe na timu zingine, sio na Simba. Ukiona timu yoyote inacheza na Simba, Christina asiongee. Yaani hata kama akitoka Tabora akaenda timu nyingine, ikikutana na Simba asiongee. Hajawahi kufanikiwa na maongezi yake. Simba ni timu nyingine. Wewe ongea ukikutana na Yanga, Azam, nani, Singida, lakini Simba, yaani wewe Simba, Tabora Simba.
Ndio utambe huko.
Tabora na Simba ni timu namba 6 barani Afrika. Wewe unasema eti unaenda kuifunga timu Simba. Christina Mwagala leo nadhani sijui atalalaje. Anaweza kalala na Sukuna leo. Atalala na Sukuna leo.
Sikuna. Kwa sababu ya kipigo.
Hatovua vya kipigo kizito, goli 3-0. Na mpira mwingi mpaka unamwagika. Ball possession ya nani kipindi cha kwanza 70 kwa 20 sasa wewe unafahamu mchezo wewe.
Kipindi cha kwanza ilikuwa 70 kwa 20 kwa 9. Kipindi cha kwanza hicho.
Kipindi cha pili 60 na. Yaani umepigwa mpira, umefungwa, umepigwa pasi nyingi. Simba sasa hivi pasi zake hazipungui 500 kwenda juu. Na uwanja ndo ule mbovu, na kama angekuwa uwanja wa Taifa ule au KMC tungemtia hata 8. Umeelewa? Ashukuru uwanja wao mbovu. Au kubali Titanic wave football. Maana Simba sasa hivi anacheza Titanic wave football. Umeelewa? Yaani mpira wa mawimbi ule. Ukikaa hapa mpira haupo huko kule. Ukipokonya sekunde 5 tushachukua mpira wetu. Ndio Simba sasa hivi inavyocheza. Kwa sababu we know so at all time sasa do we defense at all time, tuna attack at all time, tunafanya nini? Tuna hold. Kwa Simba iko bora sana. Kwa Christina Mwagala awe na heshima.
Awe na heshima.
Aheshimu, amheshimu Fadlu Davids, sio mwalimu wa kawaida.
GB64 wanasema ile pengine haikustahili kuwa penalti. Jicho lako limeona vipi mwamba?
Ile ni penalti, penalti dhahiri. Zungumza mengi.
Aliangushwa Elie Mpanzu pale.
Penalti aliangushwa ile Mpanzu. Sasa wewe ile unataka labda walikuwa wanataka yule mchezaji angeingia na panga mkatekate Mpanzu. Lakini ile ni penalti dhahiri shahiri. Haya, toa hilo goli la penalti, anabakia mangapi?
Yanabaki mawili.
Wewe akikuuliza mwambie hivyo, toa hilo goli la penalti, wala usiongee naye, mwambie litoe.
Nitoa yabaki mengine haya.
Yanabakia mawili, Ateba na goli moja basi.
Na leo umecheza na timu ngapi leo?
Leo tumecheza na timu kama nne, tumecheza na Singida, tumecheza na Yanga, tumecheza na nani? Na Tabora na tumecheza na Azam. Wote walikuwa wanahitaji Simba adondoshe point. Lakini mwisho wa siku Simba kama kawaida, Mungu yunasi.
Inatoa ishara gani kuelekea katika michezo inayofuata GB64?
Si unaliona ile neno limeandikwaje?
Sanda.
Kulu timu zalikaturumauti, kila timu itauonja umauti. Hakuna atakayepona. Yoyote atakayepita mbele sasa hivi tunakula naye sahani moja. Ndio maana kwa mechi zetu ni do or die. Mechi yoyote. Na niliwaambia Christina Mwagala, wewe ndio umesababisha hii Tabora itafungwa kirahisi sana. Simba ukishawapa tension tu kwamba hii mechi ni kubwa, Simba wameumia, wanacheza mpira tofauti na mpira wa ligi. Nilimwambia angalia asili ya mnyama Simba. Asili ya mnyama Simba huwa akimwinda mnyama mdogo anatoa kucha ndogo. Umeelewa? Kucha zake zinatoka kidogo.